Kuwa na uraia pacha. Of course, team tumezungumza kwa muda mrefu, mjadala umekuwa ni mpana kweli kweli. Nimepata simu kutoka Marekani by the way, mwanahabari Mubelwa Bandio anasema anatusikiliza na atachangia, tutamsikia hapo baadaye. Lakini tuko na Bwana Ernest Makulilo, mwana diaspora. Karibu sana kwenye Jana na Leo.
Asante sana, nashukuru sana kupata fursa ya kufika hapa.
Tunakwama wapi Bwana Ernest?
Tunakwama kwa sababu watu wengi wa sisi hasa wa Tanzania huwa tunakamata roho mbaya.
Mm.
Hatutaki wote tufanikiwe, tunataka tu kwamba bora milionea awe maskini, basi tunakwamishana hapo.
Mhm. Mm.
Hilo ni changamoto kubwa ya ishu ya diaspora na ishu nyinginezo ziko hapo.
Ni kweli. Wewe ulienda Marekani lini kwa mara ya kwanza?
Nimeenda mwaka 2008.
2008.
Yeah.
Na umepata uraia wa Marekani.
Ile nimechukua ile mwaka 2012. Kuna miaka green card nilichukua mwaka 2010, 11, afu uraia nikachukua 2012.
Kwa hiyo una green card. Ah, kuna tofauti ya green card na
Hiyo hadhi maalum tutakayozungumzia hapa ndio green card. Tutauliza tofauti yake green card na uraia Marekani ni upi, na hiyo ya Tanzania tutakayo wanataka kuipropose faida na changamoto zake ni zipi ukilinganisha na uraia pacha.
eh, ah, uwanja ni wako ndugu yangu.
Kwanza kuna hoja nyingi sana ambazo zinazotolewa kuhusiana na swala zima la uraia pacha.
Mm. Ndio.
Kwanza tuanze tufahamu kwamba ukishazaliwa unazaliwa sehemu moja, hiyo ni haki ya kuzaliwa, haiwezi kuondolewa na mtu yote yule pale duniani, ni God given right, iko pale.
Mm. Ndio.
Tuanzie hapo.
Mm.
Kwa hiyo na kuna tofauti kati ya nationality na citizenship, ni vitu viwili tofauti. Mimi na passport ya Marekani, place of birth Tanzania.
Mm. Tanzania. Yes.
Kwa hiyo haiondoki, hautakuja kuibadilisha, ni DNA yako, nimekula migebuka, haitobadilika ile pale milele. Sasa kuna kauli ya kwanza ambayo sio sahihi kwamba hawa watu wameukana uraia wa Tanzania.
Mm.
Hakuna sehemu yoyote ile pale mtu anachukua kiapo kuanzia leo mimi nimeukana utanzania wangu, ila sheria ya Tanzania kwamba wewe ukienda kula kwa jirani sio mtoto wangu. Sisi kama nchi ndio tunakufukuza katika nyumba yetu, sio mimi nimekana. Kama ulivyosema, ukifunga ndoa utaachana na baba na mama, utaenda utaanza familia yako.
Mm.
Lakini sasa Tanzania ukienda kuanza familia yako unaondolewa moja kwa moja, unaambiwa kwamba umeukana. Kwa hiyo lugha ni lugha negative, kwamba huyu mtu hatuhitaji sisi, ameenda kuukana. Lakini hakuna kiapo cha kuukana uraia wa Tanzania, ila tunafukuzwa kuambiwa wewe sio Mtanzania tena.
Wewe nini kilikusukuma ukaamua kuwa raia wa Marekani?
Moja ni opportunities, mbili ni kwamba Mungu alisema nendeni duniani mkajaze dunia, hakuna limitation ya wapi. Tutakuja kwenye hoja ya uzalendo. Uzalendo sio geographical location, ulichonacho ndani ya moyo wako, hicho ndio kitu kikubwa, kwa sababu kuna watu wako hapa Tanzania.
Kweli.
Ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali tumeona madudu mangapi, billions and billions zinaibiwa. Wanaoiba ni watu gani diaspora? Si hao wenye uraia nchi moja na wamekula wamekunywa maji ya bendera.
Kuwa raia sio sababu ya kuwa mzalendo.
Sio sababu hiyo hapo.
Yes. Mm.
Kwa hiyo inategemea unafanya mambo gani. Tuanzie kwanza pale. Sasa hoja kubwa inayoletwa kila wakati sio hoja ya msingi kwamba ni hoja ya usalama. Tuanzie kwanza nchi zenye uraia pacha. Tuanzie Marekani. Ukiwa na uraia pacha huwezi kuwa CIA. Ukiwa na uraia pacha huwezi kugombea urais. Ukiwa na uraia pacha huwezi kuwa speaker, huwezi kuwa makamu wa rais, huwezi kuwa waziri wa mambo ya nje, kwa sababu una ni special ambazo zinahitaji security clearance ambazo zimegawanyika, kuna confidential, secret and top secret. Kwa hiyo ni ushikaji wa siri za nchi. Kwa hiyo tunapozungumza uraia pacha hatumaanishi kwamba mimi hapa naona sana mtu akazula mimba, hicho kitu hakiwezekaniki, kwa sababu mimi tayari na uraia wa